Baadhi ya wawakilishi wadi katika bunge la kaunti ya Meru wamejitokeza kumtetea gavana wa kaunti hiyo Kawira Mwangaza kufuatia migogoro ya uongozi inayoshuhudiwa katika kaunti hiyo. Wakiongozwa na kiongozi wa wengi katika bunge hilo Victor Karithi, wawakilishi wadi hao wamewashtumu wanaompinga gavana na kuwataja kuwa wenye nia mbaya. Wawakilishi wadi hao pia wamemlaumu naibu gavana Isaac Mutumu wanadai anachochea migogoro hiyo. Wawakilishi wadi hao aidha wameahidi kuendelea kumuunga mkono gavana Mwangaza kuhakikisha anatimiza ahadi alizotoa wakati wa kampeni.
Kazi. Na gavana wetu anasema kazi ni kabati kabati kabati. So sisi tuko nyuma ya kabati kabati, maendeleo kabati kabati Meru, na ni lazima tutafanyia wa Meru kazi na tutapea ma MPs wetu nafasi ya kutugawanya. Sisi hatutakubali hiyo.
Tunataka kukashifu maneno ambayo yamekuwa yakiendelezwa ya kugawanya hii Meru yetu katikati ya wabunge, wananchi wa Imenti, wananchi wa Tigania na wananchi wa Igembe, ile inaitwa Nyambene. Sisi tunakubaliana na wale viongozi wengine ambao wanasema Meru inapaswa kugawanywa ikuwe na kaunti mbili, na tunataka kusema ya kwamba sio borake hata zikuwe mbili, hata tukiweza kupata tatu ama nne ama tano zaidi tutafurahia, sababu inamaanisha ya kwamba zile resources zitakuja hapa Meru ni mingi sana. Lakini tunawaomba wale ambao wameanzisha hayo mazungumzo, tafadhali msilete mazungumzo ya kugawanya kaunti ilete siasa hapa Meru ama vita, sababu tunajua hiyo ndio sababu ama hiyo ndio your intention.